Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwenye taarifa yetu ya habari za moto moto mithili ya sindano isiyo na huruma inayosukumizwa na taba iliyovurugwa na kivuruge. Yaani kama umekaa na mtu anakubana mobini shisiti yangu majiandaa kwa kusikiliza na kushuti baadhi ya matukio matuko mubashara katika viwanja vya Jasuta, yani Ansar. Nikukumbusha leo ni tarehe 1 mwezi wa 12 2024, ni siku ya ukimwi duniani. Watu wanaadhimisha siku hii kwani kinga ni bora kuliko tiba. Epuka ngono zembe, damu isiyo salama. Tukianza na muhtasari wa habari, Azam yasitisha matangazo kwa kuzidiwa na watangazaji mahiri wa Ansar. Wakata umeme hawana damu. George Bush akosea mwaliko. Walioruka wameruka hawana pa kutua. Wahitimu wa darasa la 7 na KGs watimba Ikulu bila ya wao kujua. Cha mlevi huliwa na mgema, je cha mpishi huliwa na nani? Zimamoto ni zaidi ya Majaliwa. Na katika habari za kimichezo, kiherehere cha ndimu chashindwa kukata shombo.
Mgeni rasmi anafanya mambo, wengine tunamwangalia, hii imekaakaje? Kutunza oye, kutunza oye! Inukeni mkamtunze mtoto balaa, inukeni mkatunze pale.
Simba hawana mdomo kwa Yanga. Aziz Ki aibiwa simu.
Ndio.
Na Chagu FC na Dek kumenoga. Tukianza na habari za kitaifa, Azam yasitisha matangazo kwa kuzidiwa na watangazaji mahiri wa Ansari FM.
Mapema leo asubuhi Azam TV yasitisha matangazo yote kwenye stesheni zao na kutuma na cyber crime kujifunza kuandika Ansar FM. Watangazaji kama Ivana Kamuntu, Barwan Muhuza, Amina Rafa, Mrisho Senga, Dan Bandezi wamejiunga leo na shule ya chekechea Ansar ili kukuza umahiri wao, na lakini cha kusikitisha hawakujua gwaride ya chekechea mpaka walipompelekea Muhammad Abu Sufyan awalipie ada na kujikuta akizunguka na vidole vya lambalamba kila kona ili kukidhi mahitaji ya kausha koo na joto la Dar es Salaam, kuwalambisha watu waliozuiliwa kwenye mahafali bila kupata senses mpaka kimbunga la Faeli kilipoingilia kati. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, ni mimi mwandishi wenu Nusrat Malik wa Ansar FM.
Mheshimiwa anamwaga fedha tu. Wewe na ubaili wako, watu wanajua raha.
Wakata umeme hawana damu.
Mkuu wa wanyamapori aitisha mkutano mkubwa baharini na kuhudhuria wanyama wote huko baharini. Mkuu huyo Tembo mwana wa Mkonga ajikuta kushindwa kustahimili joto lililotokea baada ya kuwaita wanyama wote. Lengo kuu lilikuwa kumtuhumu Bondi, Nyani na Kima kwa kosa la kubembeleza watoto wao kwenye nyaya za umeme, wakidai kuwa wanaongeza pato la watalii, mpaka walipoiomba serikali iwafungie mabembea kwa ajili ya kubembeleza watoto wao. Hata hivyo, wanyama wanaoishi kanda ya kati, fisi na digidigi, wameshindwa kuzuia hasira zao na kuamua kupanda buta kwenda makwao. Ama kweli wakata umeme hawana damu. Nikiripoti kutoka eneo la SGR Morogoro, ni mimi mwandishi wako habari Latifa Hemed wa Ansar FM.
Ili awahi shughuli kwa kile kinachodaiwa kukosa nauli, kwani hakualikwa yeye, alialikwa Trump. Nikiripoti kutoka kwa wajumbe wa Marekani, ni mimi mtangazaji wako wa Juma wa Answar.
Takbir! Takbir! Mambo ya Madam Tumaini hayo.
Amina. Walioruka wameruka, hawana pa kutua.
Utambuzi wa anga umekuja na majibu walioruka bila mabawa, mithili ya ndege na kukosa pa kutua, kwani hakuna uwanja wao. Warukaji hao hawakuwa na D2 na baada ya Cube. Tukizungumza na rubani wetu Alex Juni, amewataka wazazi wasiwarushe watoto madarasa iliyosababishia kukosa mahali pa kutua. Nikiripoti kutoka Wizara ya Elimu, ni mimi mtangazaji wako Sumaila Hafidh wa Answar FM.
Mwamba kainuka tena. Piga makofi, usiache. Hawa ndio wageni rasmi tunawahitaji sisi. DJ, sio mchezo, sio mchezo, twende.
Mtazamaji, tupumzike kwa kibonzo cha leo.
Kibonzo ngigoje. Mheshimiwa analeta maiki, nataka kibonzo. Kibonzo kigoje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kwa kweli sikutegemea kama kutakuwa na vitu kama hivi. Watoto wamefanya kazi kubwa sana, na hii inatakiwa kuwapa motisha watoto wakawe watangazaji wazuri wa taifa baadaye. Tusiwakatishe tamaa. Ni bora kuwa watangazaji kuliko kwenda kutafuta vitu vingine, kwa sababu vipaji wametoka navyo toka shuleni. Lakini hawa hawakuja tu na akili hizo hapa shuleni, yupo aliyewafundisha. Kwa hiyo yule aliyewafundisha mimi naomba nimpe zawadi yake. Aliyewafundisha hawa,
DJ aliyewafundisha watoto hawa ni mkuu wa shule Mama Samia,
aliyewafundisha. Asante.
Madam Tumaini.
Madam Tumaini, inshallah nakuomba nitakukabidhi 500,000 inshallah.
Madam Tumaini anapewa 500,000. Najua kalili, piga makofi. Asante mheshimiwa, asante sana.
Mheshimiwa, hapa bado Answari.
Sasa mheshimiwa, kuna mambo mengi mazuri. Tuendelee na kibonzo. Madam kuna 500,000 yako tayari ishafika. Itakuja, usio wasiwasi, inakuja. Huyu mheshimiwa Anda Mbambamba mimi namjua. Wote ndio. Tuendelee.
Na mtazamaji, wanasema mkono ukiumia macho yatoa machozi.
Macho akitoa machozi, mkono upanguza machozi.
Bahati mbaya unajitonesha.
Mkono ukiumia, macho atoa machozi, na ule mkono uliumia unarudi tena kupanguza yale machozi.
Macho yazidi kutoa machozi, unazidi kujitonesha.
Maishani omba upate mtu wa sampuli hiyo.
Mtu ambaye mtakuwa mmeshibana na kuwa lako ni lako ni lake na lake ni lako.
Mtazamaji, tuendelee na habari za kitaifa. Wahitimu wa darasa la 7 na KGs watimba Ikulu bila ya wao kujua.
Answar FM ya wanasa wahitimu hao katika vazi la na vazi la kiongozi wa nchi jasiri msukuma bendera ya haki Dr. Samia Suluhu Hassan hiyo uvaji mavazi ya Ikulu kuambulia posti nyingi zikitumwa katika akaunti ya Rais wa Tanzania imepelekea na waziri mkuu kufika kushuhudia namna ya kuwapokea bungeni ili kuendelea kudumisha furaha.
Walipoulizwa wapo tayari, wao wakajibu mama upiga mwingi, mitano tena kwa mama. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, ni mimi mtangazaji wako Hina Balumbi.
Shamle na mgeni na nani?
Mkutano ulioendeshwa na walevi ili kumdai Mgema alivyokuwa akila tangu zamani. Mgema alipoitwa kwenye mahakama ya Mbege, Konyagi, Savana na Gongo, akisomewa mashtaka na wakili Selemani mwana wa Mirungi, amejikuta kuuliza swali, je, cha mpishi hulwa na nani? Wakili huyu ameshindwa kutoa jibu la papo kwa papo, kwani lilitaka kumtoka jibu la mashisha. Hata hivyo, Selemani we Sele amekutwa na kizunguzungu baada ya cha mpishi hulwa na chumvi, sufuria na mwiko. Nikiripoti kutoka kambi ya Tumbo, ni mimi mtangazaji wako Sumaya Hafidh wa Ansar FM.
Zimamoto ni zaidi ya Majaliwa.
Askari 9 wa zimamoto Marekani na kuifunga Manchester United kwa unyanyaji kuwa na leseni ya udereva. Mzazi huyo alisema amejifungua salama kwenye mawili. Ndoa hiyo ilifungwa mjini Qatar. Yake pia Hassani mwa gereza la Mwanza nchini Burundi. Nikiripoti kutoka Mwanza, ni mimi mwandishi wako Nusrat Malik wa Ansar FM.
Na kimichezo, kiherehere mjini.
Mate masaa 24. Watunzaji wa shughuli alimaarufu vigodoro wamekaukwa na mate kwa takriban masaa 24 baada ya kupanda juu ya meza wakiwa wamevalia ukame wa njaa kali kwa kukosa chakula. Kumbe walipitia kwa mkanga dagaa mchele na kumeza mate yote na kukaukiwa kabisa. Nikiripoti kutoka Feli, mimi mwandishi wako Latifa Hemed wa Ansar FM.
Ngoja kwanza kabla mjaendelea. Mheshimiwa, kuna binti pale alikuwa anasoma, wewe ulikuwa uko busy na simu. Arudie tena huyu alafu tutaendelea. Rudia mdogo hapo.
Ansar FM yaonyesha wahitimu hao katika vazi la usalama na vazi la kiongozi wa nchi jasiri msukuma bendera ya haki Dr. Samia Suluhu Hassan. Wahitimu hao hawakujua ndiyo uvaaji mavazi ya Ikulu na kuambulia posti nyingi zikitumwa katika kaunti ya Rais wa Tanzania. Imepelekea na waziri mkuu kufika kushuhudia namna ya kuwapokea bungeni ili kuendelea kudumisha furaha yao. Walipoulizwa wapo tayari, wao wakajibu mama upiga mwingi, mitano tena kwa mama. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, ni mimi mtangazaji wako Hina Balumbi wa Ansar FM.
Haina walungu, subiri na wewe. Tumpigie makofi. Tumpigie makofi. Kila mmoja apate haki yake. Walillahi alhamdu, watoto wote wamepambana na wote wamefanya kazi kubwa, wote wanastahili pongezi na zawadi. Na ndugu yangu, kaka yangu anasema mimi sina baya, anayefanya vizuri na mtunza. Basi hapo wazazi, kila mtu anaomba mwanangu mbona apande. Tuendelee, tumalize.
Simba hawana mdomo kwa Yanga.
Msanange ulionyesha kwa mara kadhaa wa kadhaa mabingwa watetezi nyani wananchi
Wamejua kuziba midomo ya watani wao wa jadi Simba kwa uji mzito wa zege, kwa kile kinachodaiwa kuwa mwaka 2023 na mwaka 2024 inamalizika kwa Simba kuwa na kipigo kizito cha magoli kama namba za simu ya Yas, kama Tigo mpya. Hivyo Simba kufurahia mabondia wengine wanapokuwa wanampiga Yanga. Nikiripoti kutoka idara ya michezo, ni mimi mtangazaji wako Raya Juma wa Answar FM. Aziz Ki aibiwa simu.
Kambi ya skauti ya Ansari ya Timba Klabu ya Yanga kusaka simu ya Aziz Ki maarufu kama shemeji wa Tanzania. Mchezaji huyo aliibiwa simu yake alipokuwa akipekua akaunti ya Ansar pale Keko. Kwa kilio kikubwa aliuguzwa na machozi yake yaliyokuwa yakitoka alipoona Tabora United wakipewa ice cream na Azam. Alishtuka na kukimbilia Chamanzi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, ni mimi mwandishi wako Nusrat Malik wa Ansar FM.
Na Chagafsi na Dek kumenoga.
Wachezaji 59 wa mpira kutoka Tarakea wamejikuta wakikopa soksi katika duka la Mangi na Eboebo ili kukidhi kombe la NBC. Hata hivyo, wote wameugulia kichomi baada ya refa kukosa kipenga au kutumia fimbo kuwachapa wale waliokosea sheria za mchezo. Badala ya kadi za njano na nyekundu, kwa bahati mbaya kocha Mgunda hajapatikana hadi leo. Ni sheria gani? Ni ripoti kutoka kambi hizo. Ni mimi mtangazaji wako Hina Balumbi wa Ansar FM.
Mtazamaji, huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari. Tujiunge 2025 insha Allah.
Inshallah tupige makofi mengi. Alhamdulillah, hivi vipaji vinapatikana hapa Answari. Alhamdulillah, mmoja ana kabisa za kuwa mwandishi wa habari.